Tunapozungumza maisha ya mwamini, maisha ya mwamini ni mapambano.
When we speak of the life of the believer, the life of the believer is wrestling.
Maisha ya mwamini ni vita, sio maisha ya lelemama,
The life of a believer is war. It's not a simple life.
sio maisha ya mteremko.
It's not a sloppy life.
Na ukiwatafuta mashujaa wote wa imani,
When you look at all the warriors of faith,
lazima ufahamu walipitia mapambano.
you must know they went through war.
Lakini ukiwatafuta waliofanikiwa katika njia za kiungu, hawakufanikiwa kirahisi.
But when you look for those who have prospered in the godly ways, they didn't prosper simply.
Walisimama katika imani, wakamtegemea Mungu na Mungu akawafanikisha.
They stood in faith. They depended on God. And God made them prosper.
Hata ilipoonekana kwamba vita iliyoko mbele yao ni kubwa, kwamba kibinadamu haiwezekani, lakini walipomtanguliza Mungu mbele, Mungu aliweza kuwashindia, Mungu aliweza kuwatetea.
Even when it was seen the war was great before them, that manly it's impossible. But when they led God forward, God was able to give them victory. God was able to defend them.
Na ujumbe wetu leo unasema kufanya vita vya kiroho ni lazima.
Our message today says, engaging in spiritual warfare.
Sema na mimi, kufanya vita vya kiroho ni lazima.
Engaging in spiritual warfare is a must.
Sema na mimi tena, rudia kwa sauti yako. Sema, kufanya vita vya kiroho ni lazima.
Engaging into spiritual warfare, it is a must.
Kama haufanyi vita vya kiroho, maana yake unajitabiria kufa mbele ya safari.
If you don't engage in spiritual warfare, it means you predict death before yourself in the journey.
Na ogopa sana aliyekufa kiroho.
And fear the one that is dead spiritually.
Mtu aliyekufa kiroho haoni hatima yake, haoni mahali alikotoka, mahali alipo na anakoelekea.
The one that is dead spiritually, he doesn't see his destiny. He doesn't see where he comes from, where he is, and where he's heading to.
Anaishi kama ndege, anaishi kwa bahati, anaishi kwa kuvizia wapi pamevunwa, kama ni mtama au ni mahindi, atafika hapo atakuta mabaki mabaki, atadonyoa, atatafuta mahali kwenye maji, anywe maji, asukumie chakula hicho alichokotokota shambani kwa mvunaji, na kisha aende kulala kwenye kiota chake, anaisubiri siku ijayo.
He lives as a bird. He lives in luck. He lives in just certain. Where it's harvested, if it is this, or it's maize, he'll arrive there and find the leftovers. He'll pick it and look for water. He drink water to push the food that is picked in the farm of the harvester. And it goes to rest in his eyes. He waits for the next day.
Maisha ya mwanadamu hayapaswi kuwa hivyo, hayapaswi kuwa maisha ya kubahatisha.
The life of a man is not supposed to be like that. It's not supposed to be a life of luck.
Hasa napozungumza mtu ambaye, au napomzungumzia mtu ambaye moyoni mwake amesema nimeamua, nimedhamiria kumtegemea Mungu.
Especially when we speak of the person that, or when we speak of a person that in his heart, he says, I've decided, I have convinced that depend on God.
Unapodhamiria kumtegemea Mungu, lazima ujipange kufanya vita vya kiroho.
When you decide to depend on God, you must plan yourself to have spiritual warfare.
Tunafanya vita vya kiroho dhidi ya nani?
We engage in spiritual warfare against who?
Hatufanyi vita vya kiroho dhidi ya watu tunaowaona kwa macho ya nyama.
We don't do spiritual warfare against people that we see by the flesh eyes.
Hatufanyi vita vya kiroho na wanadamu wanaoonekana kwa macho ya nyama.
We don't do spiritual warfare with men that we see with the flesh eyes.
Hao ni rafiki zetu wa kawaida tu, hata kama wanaonyesha chuki waziwazi.
Those are our normal friends. Even if they show hatred openly, they are fellow humans.
Hao ni wanadamu wenzetu wa kawaida tu, hata kama wanaonyesha vita waziwazi kwetu, hata kama wanaonekana wamevaa roho za kichawi na ushirikina, hata kama wanaonekana wamevaa roho za usaliti, lazima tufahamu mwanadamu aliye katika mwili ni mwanadamu mzuri, lakini roho iliyomvamia ndani yake inayomwendesha kufanya mabaya, hiyo ndiyo roho mbaya iliyoko ndani yake.
Even if they show war openly, even if they see the spirits of witchcraft and sorcery, even if they were in spirits of betrayal, we must know man in the flesh is a good man. But the spirit that attacks him within, that drives him to do evil, that is the evil spirit within him.
Na hiyo ndiyo ambayo inatakiwa kufanyiwa vita vya kiroho.
And that is the one that is supposed to be engaged in spiritual warfare.
Hiyo ndiyo ambayo inatakiwa kupigwa hiyo roho.
Is the one that is supposed to be attacked.
Hiyo roho isipoondolewa, maneno atakayokuwa anawatamkia watu, hasa watu ambao hawapo katika imani, yale maneno yanaweza kuwaathiri, yanaweza kuharibu maisha yao, yanaweza kuleta madhara kwenye maisha yao.
That spirit, if it's not removed, the words that you declare upon people, especially people that are not in spirit, those words can affect them. They can destroy their lives. They can bring effects in their lives.
Anaweza kutamkia wewe utaona kama utamaliza mwaka, na unaweza usimalize mwaka.
You can speak that you see if you conclude the year, and you may not conclude the year.
Tutaona kama utakuja kuolewa au kuoa, na unaweza usioe usiolewe, au ukapata mume anakuacha, mume anakuacha, mke anakuacha, mke anakuacha.
You see if you marry or get married, and you may not marry or get married. Or you get a husband and he leaves you, husband and he leaves you, a wife leaves you, the wife leaves you.
Wanaweza kutamkia wewe hautakuja kupata watoto.
They may speak that you may go without getting children.
Kweli unaweza usipate watoto.
You may not got children.
Kimsingi sio kwa sababu wana umri mrefu au wana umri mkubwa ndio wametamka ametokea.
Prominently, it's not because they have long age or they have great age, that's why they speak those things.
Hapana.
No.
Anaweza kutamka kijana ambaye umemzidi umri, lakini kwa sababu kuna roho chafu ndani yake inayosimamia yale maneno yanayotoka kwenye kinywa chake, kwa hiyo Yanapokuja kwako, yanakuja kwa nguvu ya ajabu ya kuweza kubomoa na kuathiri maisha yako.
May find a youth that is older than him. Because there's an unclean spirit in him that stands on the words that he gives Lives. When they come to you, they come with great power. They can destroy and affect your life.
Kuna wengine mmelaniwa na wanaume zenu,
Others, you're cursed by your parents.
kuna wengine mmelaniwa na wake zenu,
Others are cursed by your wives.
kuna wengine na bibi zenu, kuna wengine na watoto wenu, kuna wengine na majirani tu, kuna wengine na wachawi kabisa.
Others by your relatives. Others by your children. Others by neighbors. Others by witches completely.
Ukitafuta kosa zito ambalo umelifanya dhidi yao mpaka wakulaani kwa maneno haya, hautakuja kulipata, hasa kwa walio na ushirikina, hasa kwa walio wachawi.
If you look where the wrongness is that you've done against them until they curse you with evil words, you won't come to get it. Especially to those in witchcraft. Especially to those witches.
Mchawi anapomlaani mtu, anapomtamkia mabaya mtu, ukimuuliza kwa nini umemtamkia haya, kwa nini haupendi afanikiwe, hana sababu ya msingi.
When a witch curses someone, when he declares evil upon someone, when you ask them, why did you declare this? Why don't you like them to prosper? He has no important reason.
Atakwambia kwa nini yeye alinge hapa?
He tell you, why should he bow them?
Yaani yeye tu awe na magari hapa, yaani yeye ndo ajenge nyumba hapa, yaani yeye ndo awe na azae watoto wazuri hapa.
Why should he build a house? Why should he have got good children?
Watoto wazuri wote ni wa kwake yeye aliyowazaa, wengine wamezaa.
All the good children are here.
Kwa nini alinge? Kwa nini yeye anakula mara tatu kwa siku?
Why should he boast? Why is he taking it in a day?
Sasa wewe umekatazwa kula mara tatu?
Have you been denied to eat 3 times?
Wewe umekatazwa kununua gari?
Have you been denied to buy a car?
Anatamani ikiwezekana yule mtu amuone anaishi maisha ya dhiki, maisha ya tabu.
He desires, if possible, to see the person living in poverty, a life of poverty.
Sasa hapo ndipo kwa muamini anatakiwa ajue namna ya kufanya vita vya kiroho.
That is why a believer is supposed to know how to engage into spiritual warfare.
Maandiko yanasema kwenye kitabu cha Waefeso.
The word says in the book of Ephesians, Ephesians,
Waefeso, tukijenga msingi,
as we build a foundation,
Waefeso sura ya 6, tusome mstari wa 10 hadi wa 13.
Ephesians chapter 6, from verse 10 to 13.
Waefeso sura ya 6
Ephesians chapter 6,
mstari wa 10 hadi wa 13.
from verse 10 to 13.
Biblia inasema,
The Bible reads,
Hatimaye mzidi kuwa hodari katika Bwana na katika uweza wa nguvu zake. Vaeni silaha zote za Mungu mpate kuweza kuzipinga hila za Shetani. Kwa maana kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme na mamlaka, juu ya wakuu wa giza hili, juu ya majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Kwa sababu hiyo, twaeni silaha zote za Mungu mpate kuweza kushindana siku ya uovu, na mkiisha kuyatimiza yote kusimama.
Ephesians chapter 6 and verse 10. Finally, brethren, be strong in the Lord and in the power of his might. Put on the whole armor of God, that you may be able to stand against the wiles of the devil. For we do not wrestle against flesh and blood, but against principalities, against powers, against the rulers of darkness of this age, against spiritual hosts of wickedness in the heavenly places. Therefore, take up the whole armor of God, that you may be able to withstand in the evil day, and having done all, stand.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise be to the Lord Jesus.
Anasema kushindana kwetu sisi.
He says, our wrestling.
Na hapa ni mtumishi wa Mungu Paulo analiandikia kanisa la Waefeso, anawaandikia waumini wa Efeso.
Here is the servant of God, Paul. He's writing to the church of Ephesians. He's writing to the congregation of Ephesians.
Kihistoria kanisa la Efeso lilikuwa ni miongoni mwa wale makanisa 7 yaliyokuwa Asia ndogo ya Biblia, ambayo ulimwengu wa kipindi hiko ilijulikana kama Asia ndogo, na ulimwengu huu wa sasa inajulikana kama Uturuki.
The history of the church of Ephesians. It was amongst the seven churches that were in the small Asia of the Bible. That the spirit of that time, it was the Asia. And in this world now, it is known as Turkey.
Uturuki ya leo.
The Turkey today.
Kwa hiyo Uturuki ya leo ilikuwa na kanisa hili la Waefeso.
So Turkey today is like the church of Ephesians.
Lakini Uturuki ya kipindi kile ndani ya kanisa la Efeso
But the Turkey of that time in the church of Ephesians, it had a lot of gods.
ilikuwa na miungu mingi. Ndani ya kanisa la Efeso walikuwa na mashetani, walikuwa na mungu mke.
In the church of Ephesians, there were demons and a goddess.
Na sio ndani ya kanisa kama hivi, namaanisha ndani ya nchi ya Efeso.
I mean in the nation of Ephesians.
Katika ule mji, sorry, katika mji wa Efeso.
In the city of Ephesians.
Mji wa Efeso kulikuwa na mungu mke anaitwa Diana au Artemi.
The city of Ephesians had a goddess that was called Diana or Artemis.
Na huyu mungu mke walikuwa wanamtengenezea mpaka visanamu vidogo vidogo.
And this goddess was made for sculptures.
Watu walikuwa wanaviabudu na kuvichukua.
And people worshipped them and took them.
Katika mazingira kama haya, mamlaka ya giza ilikuwa ni kubwa sana.
In conditions like this, the authority of darkness was great.
Kwa hiyo Paulo mtume analiandikia kanisa la Efeso
So Apostle Paul tells the church of Ephesians,
akiwatahadharisha kuvaa silaha za Mungu kwa sababu yako mapambano dhidi ya miungu iliyoko nje, miungu iliyoko nje ya kanisa, miungu iliyoko ndani ya watu wasiomwamini Mungu.
and he wants them to put on the armor of God because there is wrestle against the gods out there, the gods out of the church, the gods within the people that don't believe God.
Na ile miungu inapambana na watu wa Mungu, inapambana na watu wanaomwamini Mungu.
And those gods are wrestling the people of God. They're wrestling people who believe God.
Ndio anawaambia hatimaye, ndugu, mzidi kuwa hodari katika Bwana na katika uweza wa nguvu zake.
That's why he says, therefore, brethren, be strong in the Lord and in the power of his might.
Anasema vaeni silaha zote za Mungu mpate kuweza kuzishinda hila za Ibilisi.
He says, put on the whole armor of God, that you can go against the wiles of the devil.
Kwa maana kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama, anasema bali ni juu ya falme na mamlaka.
For we do not wrestle against flesh and blood, but against principalities and powers.
Kuna falme na mamlaka, sio za kidunia, za katika ulimwengu wa roho, bali ni juu ya falme na mamlaka.
They are principalities and powers, not of the world, in the spiritual realm, against principalities and powers.
Anasema ni juu ya wakuu wa giza hili katika ulimwengu wa roho.
He says it's against the rulers of this darkness in the spiritual realm.
Kuna wakuu wa giza, kuna mashetani, kuna wakuu wa kishetani, kuna majeshi ya pepo wabaya ambayo haya yanashindana na maisha yako.
They are rulers of darkness. They are demons. They are rulers of the demons. They are armies of the unclean that wrestle against your life.
Haya sasa, unapotamkiwa neno na adui yako, wao wanasimama nyuma ya lile neno.
These ones, when a word is declared to you against your enemy, they stand behind the word.
Adui yako akisema hutakuja kuzaa, mashetani yameshapata msaada, yanakuja yanasimamia lile neno.
When your enemy says you won't bear, the demons have already got help. They come and stand on the word.
Hautazaa, hautazaa, hautazaa.
They won't bear.
Na usipozaa, anaonekana aliyekutamkia kama ni mkubwa sana, lakini kumbe alikuwa ni mjumbe tu wa mashetani aliyetamka neno, alafu mashetani yenyewe yakakamatia lile neno.
You won't bear. And if you don't bear, he's seen the one that declares is very great. But it was just a messenger of the demons that declared the word, and the demons, they held on to the word.
Hautakuja kufanikiwa, hautakuja kupata watoto, hautakuja kupata fedha, hautakuja kupona ugonjwa ulionao, utakufa lazima.
You won't come to prosper. You won't come to get children. You won't come to get money. You won't come to be healed of the disease you have. You will die.
Yale maneno usiyapuuzie, yana nguvu katika ulimwengu wa roho, yana nguvu sana katika ulimwengu wa roho.
Those words, do not condemn them. They are powerful in the spiritual realm. They are very powerful in the spiritual realm.
Huwa nawaambiaga vijana wa kiume, usikubali katika maisha yako binti akutolee machozi,
There are times when the children don't agree in your life that a lady cries for you, that she cries upon you, that she cries upon you.
akutolee machozi, akulilie, alafu amalize kusema mimi naondoka, si umenizalisha, umenitelekeza, si umeniachia mtoto, si umeniachia wana wawili, asante, Mungu atalipa.
And then she concludes and says, I am going. You've given me and left the child for me. You've given me two children. Thank you, and God will pay for it.
I'm telling you, kijana wa kiume utalipa.
I'm telling you as a gentleman, you will pay it.
Utalipa.
You'll pay for it.
Utalipa.
You will pay for it.
Vinginevyo umemsaidia huyo mtu kwa ukaribu.
Unless you help that person closely.
Vinginevyo huyo mtu umemwezesha katika mahitaji ya watoto uliyezaa naye.
Unless that person, you enable them in the needs of the children that you've buried them.
Vinginevyo yatakutokea puani hayo maneno.
Otherwise, it will come for you, those words.
Na kama hautapata kiongozi wa kiroho wa kukusaidia kama ulivyofika WRM leo hapa, ndio kabisa utaangaika.
If you won't get a spiritual reader to help you as you've come to WRM today, it's completely your struggle.
Ninakuombea leo kila neno baya lisifanikiwe juu ya maisha ya kwako.
I pray for you today. Every evil word, it should not prosper upon your life. You should not kill yourself.
Usijiue, kila neno baya liondoke leo juu ya maisha ya kwako.
Every evil word that has come, go away upon your life today.
Maneno hayo hayo yanaweza kutamkwa na mwanaume juu yako.
Those words, they can be declared by man upon you.
Anaweza kutamka mwanaume juu yako akakulaani vibaya
A man can declare them upon you. He curses you badly
kwa yale ambayo ulikuwa umemfanyia.
for what you've done up to him.
Wako wanawake walioambiwa, ukiniacha mimi hutakuja kuolewa mpaka unakufa.
The people that are told, when you leave me, you won't come to get married, you die.
Ukiniacha mimi hutakuja kushika pesa.
If you leave me, you won't get money.
Ukiniacha mimi hutakuja kuzaa.
If you leave me, you won't bear.
Na imekuwa hivyo kwao.
And it's been so to them.
Imekuwa hivyo kwao.
It's been so to them.
Mpaka leo wanalia.
Till today, they're crying.
Mpaka leo wanateseka. Ni maneno.
Till today, they're suffering.
Sio kwamba wana nguvu sana ya kusema, hapana.
It's the words. It's not that they're powerful to say, no.
Lakini maneno yanayotoka mtu akiwa na uchungu, akiwa na maumivu kwenye moyo wake, yaogope sana.
But the words that come with bitterness, when he has pain within his heart, fear them mostly.
Mashetani uyashikilia hayo.
The demons hold on to those ones.
Hata kama yamesahau, ukamwambia si umenisamea, lakini yalishaishaga, yalishaishaga, lakini bado kifungo kipo.
Even if you've forgotten, you say you've forgiven me. You say it's already ended.
Kwa nini kifungo kipo?
But the bondage is still there.
Mimi mbona nilishamsamehe, mbona kifungo bado kipo?
I've already forgiven him, but the bondage is still there.
Mbona hakijaondoka?
How come it's not left?
Maana yake kuna nguvu nyingine, kuna ngome nyingine ndani ambayo inatakiwa ivunjwe na mamlaka ya Yesu kupitia Masihi mwenye nguvu, iweze kuondoka hiyo ngome, iweze kuharibika hiyo ngome.
It means there is another power, there is another spirit thing that is supposed to be broken by the authority of Jesus with a powerful anointed one to go away, that it may be destroyed.
Lakini vinginevyo itakutesa.
Otherwise, it will torture you.
Leo kila ngome katika maisha yako, ngome ya maneno, lazima iharibike leo.
Today, every yoke upon your life, the stronghold of words, it must be destroyed.
Lazima iharibike leo.
It must be destroyed today.
Lazima iharibike leo.
It must be destroyed today.
Lazima iharibike leo.
It must be destroyed today.
Mwambie mwenzako kufanya vita vya kiroho ni lazima.
Tell your neighbor, engaging in spiritual warfare is a must.
Mwambie kufanya vita vya kiroho
Engaging in spiritual warfare, it is a must.
ni lazima. Ni lazima.
It is a must.
Sikiliza.
Listen.
Kama utapuuzia vita vya kiroho, huwezi kushinda.
If you despise the spiritual warfare, you cannot overcome.
Maana maisha yetu haya yamedhibitiwa rohoni.
Our lives, they are controlled in the spirit.
Mwilini ni udhihirisho wa mwisho.
In the flesh is the last revelation.
Narudia tena, mwilini ni udhihirisho wa mwisho.
I repeat, in the flesh, it is the last revelation.
Narudia tena, maisha yako ya mwilini ni udhihirisho wa mwisho.
I repeat, your life in the flesh, it is lastly to be revealed.
Mimi nikisimama hapa, nataka nikwambie wito ambao Mungu amenipa ni kushughulika na adui yako katika ulimwengu wa roho kwa mafunuo mbalimbali atakayokuwa ananipa Bwana kwa faida ya kwako,
When I stand here, I want to tell you the calling that God has given me is to deal with the enemy in the spiritual realm by various revelations the Lord has given me for your benefit.
bila kuangalia dini yako wala dhehebu lako wala msimamo wako.
Without looking at your religion or denomination.
Sema amen.
Say amen.
Furaha yangu na furaha ya Mungu, wewe uwe salama, wewe ukafanikiwe, wewe ukafurahie maisha yako tena.
Your joy and the joy of God, that you be saved, that you prosper, that you are joyful upon your life again.
Sema amina kwa sauti yako.
Say amen in your voice.
Kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme na mamlaka, ni juu ya wakuu wa giza hili, ni juu ya majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho.
Our wrestling is not against flesh and blood, but against principalities and powers, but against the rulers of darkness of this age, against the spiritual hosts of wickedness in the heavenly places.
Unayakabili vipi haya majeshi ya pepo wabaya?
How do you attack this host in the heavenly places?
Unayaendea vipi?
How do you go towards them?
Kila majeshi ya pepo wabaya yanayobomoa maisha yako, yuko giant mbele yao anayewatuma kukushambulia.
Every spiritual host of wickedness that destroyed your life, there is a giant before them that sends them to attack you.
Umenisikia? Sasa nani wa kumshughulikia hapa?
Do you hear me? Who is supposed to deal with them?
Mshughulikie kwanza yule giant.
Deal first with the giant.
Piga lile jitu kwanza.
Attack that giant first.
Sema amen.
Say amen.
Inawezekana jitu lako wewe ni HIV, lakini unahangaika na mapepo.
It may be that your giant is HIV, but you're dealing with the demons.
Yaani unapiga piga makelele, unahangaika na ndoto.
You're and dealing with dreams.
Unazoota usiku, mara umezikwa, mara sijui umepata ajali unakufa, mara uko mochwari.
In dreams, you dream you're buried, that you've got an accident, you're dying, that you're the mortuary.
Hizo ni roho chafu tu.
Those are unclean spirits.
Tatizo liko kwenye damu huko.
The problem is in the blood.
Sema amen.
Say amen.
Unaonyesha hii ni roho ya mauti ipo, ni roho ya mauti ipo.
The spirit of death is there.
Lakini roho ya mauti ni nini? Ni hiyo HIV.
What does it mean? It's HIV.
Inatakiwa iondoke. Sema amina.
It's supposed to go say amen.
Una kila wakati unahangaika.
You struggle.
Uko katika ndoto unakataa vyakula, unakataa vyakula, unakataa vyakula.
You're in dreams and you refuse it.
Mara unajiona ghafla umekonda, nguo zinakuanguka.
Then suddenly you're thin and the clothes come down.
Shetani hauniwezi, hauniwezi. Na ukataa, unamkataa vipi?
Devil, you can't defeat me.
Shida ni kisukari hicho.
How do you deny it? The problem is that diabetes.
Kisukari kilichoko ndani, huyo ndio giant wako.
The diabetes within.
Daudi alipokuwa anamkabili adui yake Goliath, Goliath alikuwa ni jitu,
David, when he was going against his enemy Goliath, Goliath was a giant.
alikuwa na uwezo wa kijeshi, alikuwa na nguvu ya kijeshi, alikuwa na silaha, alikuwa na wasaidizi,
He had ability as an armor. He had weapons and helpers.
lakini alikuwa ni mtu mwenye mwili uliowanda kweli kweli, jitu la miraba minne.
But he was a person with a great body, a giant with 6 feet, 4 feet.
Maandiko yanatuambia
The word tells us
alikuwa na vidole 6 kwenye mkono huu, 6 mkono huu, 6 mguuni, 6 mikononi.
he was 6 feet in this hand and 6 feet in this hand, 6 in the feet and 6 in the hand.
Sio vitano vitano kama vya kwako.
Not small ones like yours.
Kilo za mkuki wake zilikuwa za kutosha.
His kilograms, they were enough of it.
Uwe hai.
Be alive.
Aliwanyanyasa sana watu wa Mungu, aliwaonea sana wana wa Israeli.
He tortured so much the people of God. He tortured so much the children of Israel.
Lakini ashukuriwe Mungu, kijana mdogo aliyempenda Mungu, aliyejua namna ya kutembea na Mungu na jinsi ya kumpiga adui katika ulimwengu wa roho.
But praise be to God, a small man that loved God, that knew how to walk with God and how to attack the enemy in the spiritual realm.
Baba yake alikosea kumtuma.
His father was wrong to send him.
Kijana anaitwa Daudi na baba yake anaitwa Mzee Yese.
The gentleman called David and the father called Jesse.
Anamwambia, hebu nenda kawatembelee ndugu zako walio vitani, ukawaone wanaendeleaje, wapelekee bisi na maji, wako vitani.
He said, go and look at your brothers that are in war, and you check how they're going on, and you take them for water and food. They're in war.
Na kule vitani maandiko yanasema mahali pa mapambano palikuwa panaitwa Bonde la Ela.
In war, the word says, in a place of wrestlefield, it was called the Valley of Elah.
Bonde la Ela.
The Valley of Elah.
Ela ni jina, sio fedha. Uwe hai.
Be alive.
Hebu tuangalie vita hii. Kitabu cha Samueli.
The book of Samuel,
Samueli wa kwanza sura ya 17.
1 Samuel, chapter 17.
Samueli wa kwanza 17.
1 Samuel chapter 17,
Tuanzie mstari wa 17, oh sorry, wa 15, wa 17.
from verse 17.
Tuende mstari wa 17 mpaka mstari wa 51.
From verse 17 to 51.
Naomba nisikilize kwa makini.
Listen carefully.
Una Biblia yako utaifungua, hauna Biblia nisikilize.
With your Bible. You open and listen.
Samueli wa kwanza sura ya 17 mstari wa 17 hadi wa 51.
1 Samuel chapter 17, verse 17 to 51.
Ndipo Yese akamwambia Daudi mwanawe, haya sasa uwachukulie ndugu zako efa ya bisi na mikate hii 10, ipeleke upesi kambini, ipeleke upesi kambini kwa nduguzo, kwa ndugu zako. 18. Ukampelekee akida wa 1000 jibini hizi 10, ukawaangalie wa hali gani, kisha uniletee jawabu yao. Basi Sauli, angalia hapo, basi Sauli na watu wote wa Israeli walikuwa katika bonde la Efa wakipigana na Wafilisti. Hebu sema basi Sauli.
Now Saul
Sema tena. Na watu wote wa Israeli walikuwa katika bonde la Efa wakipigana na Wafilisti.
and all men of Israel, they're in the valley of Elah, fighting with Philistines.
Walikuwa katika bonde la Efa, bonde la mapambano, bonde la vita.
The valley of Elah, valley of war.
Daudi akaondoka asubuhi na mapema, akawaacha kondoo pamoja na mchungaji, akavitwaa vitu vile, akaenda kama Yese alivyomwamuru. Akafika penye magari. Wakati ile jeshi walipokuwa wakitoka kwenda kupigana, wakapiga kelele za vita, nao Waisraeli na Wafilisti wakajipanga, jeshi hili likakabili jeshi hili. Basi Daudi akaviacha vile vyombo vyake katika mkono wa mlinda vyombo, akalikimbilia jeshi. Hebu sema akalikimbilia jeshi.
He ran to the army.
Kumbuka maandiko yanasema tunashindana juu ya majeshi ya pepo wabaya.
The word says, we wrestle against principalities of the wicked places.
Na hapa Daudi anakimbilia jeshi la macho ya nyama, lakini anajua yeye ni mdogo, lakini vita yake iko rohoni.
And David was running to he was small, but his war is in the person.
Akalikimbilia lile jeshi, akafika akawasalimu ndugu zake. Hata alipokuwa akisema nao, kumbe yule shujaa alitokea, yule Mfilisti wa Gati, jina lake Goliath, akitoka katika jeshi la Wafilisti, akasema maneno yale yale, naye Daudi akayasikia. Na watu wote wa Israeli walipomwona yule mtu wakakimbia, wakaogopa sana. Watu wa Mungu hao wanakimbia, wanaogopa. 25. Watu wa Israeli wakasema, je, mmemwona mtu huyu aliyepanda huko? Hakika ametokea ili awatukane Israeli. Basi itakuwa mtu yule atakayemuua, mfalme atamtajirisha kwa utajiri mwingi, naye atamwoza binti yake na kuifanya mali ya baba yake kuwa huru katika Israeli. Daudi akaongea na watu waliosimama karibu akisema, je, atafanyiwaje yeye atakaye muua Mfilisti huyu na kuwaondolea Israeli aibu hii? Maana Mfilisti huyu asiyetahiriwa, ameanza maneno huyu Daudi ameanza maneno. Sikiza maneno hayo.
Maana Mfilisti huyu asiyetahiriwa ni nani atawatukane majeshi ya Mungu aliye hai? Nao watu wakamjibu hivyo hivyo wakisema, ndivyo atakavyofanyiwa mtu yule atakayemuua. Naye Eliabu mkubwa wake aliwasikia hapo alipoongea na watu, na hasira yake Eliabu ikawaka juu ya Daudi, akasema, mbona wewe umeshuka hapa? Na kondoo wale wachache umemwachia nani kule nyikani? Mimi nakujua kiburi chako na ubaya wa moyo wako, maana umeshuka ili upate kuvitazama vita. Naye Daudi akamjibu, je, mimi nimekosa nini sasa? Je, si neno kubwa hilo? Naye akamgeukia ili kumwelekea mtu mwingine, akasema naye jinsi ile ile, na watu wakamjibu tena jinsi ile ile kama ya kwanza. 31. Na maneno hayo aliyoyasema Daudi yaliposikiwa, watu wakamweleza Sauli, naye akatuma mtu kwenda kumwita. Daudi akamwambia Sauli, asizimie moyo mtu yeyote kwa ajili ya huyu. Mimi mtumishi wako nitakwenda kupigana na Mfilisti huyu. Hebu sema na mimi, asizimie mtu moyo yoyote.
Let no one's heart fail.
Sema asizimie moyo mtu yeyote. Kwa nini Daudi anayasema haya? Sikiliza, naomba niangalie kidogo. Usitafsiri kwanza, utasoma. Kwanza anakutana na mfalme Sauli. Sauli moyo wake umeshuka, naye anamuofu Goliath Mfilisti. Lakini jeshi la Sauli na lenyewe linaogopa. Watu wote katika nchi wanaogopa. Akitokea tu Goliath watu wanakimbia. Lakini Daudi kwa sababu ana Mungu, ana roho wa Mungu, akauliza tetesi, akaambiwa, Bwana mfalme amesema mtu yeyote atakayemuua huyu Goliath, kwanza atamtajirisha huyo mtu, atampa fedha nyingi, lakini pili atamuoza binti yake, lakini tatu familia yake itakuwa huru, haitaonewa onewa, italindwa, itapata ulinzi mkubwa. Daudi moyo wake ukawakwa na hizo ahadi, akasema Mungu wangu yuko wapi hapa? Nataka nchi yangu iwe salama. Sema amina. Uzalendo ukamuingia juu ya nchi yake. Akauliza kwa watu wengine wawili watatu, wakamjibu vile vile maandiko anasema kama alivyojibiwa na wengine, kwamba ndiyo mtu atakayemua huyu Mfilisti atafanyiwa hivyo na mfalme. Baada ya hapo kaka yake katokea Eliabu, akamwambia, wewe dogo, we dogo, umefuata nini hapa? Nakumbuka hapa na miaka kama sijui 14 16. Nini umefuata hapa? Sema sasa nikemea nini kaka? Sema nakujua moyo wako ulivyokuwa mbaya na kiburi chako. Umekuja kuangalia vita tu hapa. Wewe unafikiri sinema hii? Unafikiri filamu umekuja kuangalia? Umekuja kuangalia vita tu, mapambano tu hapa. Maana amemdharau, anajua hawezi kupigana. Akamwambia, sasa blaza, ubaya uko wapi hapo? Kuna shida gani mimi kuangalia vita? Alafu Daudi akamwacha kakaja, akaanza kuongea na wengine. Wakamwambia atakayemua atafanyiwa hivyo. Alafu miongoni mwa waliosikia maneno ya Daudi kwamba yeye anataka apigane naye, wakampelekea taarifa Sauli mfalme. Sauli akasema, niitieni dogo aje hapa nimuone kwanza anafananaje. Kuna watu wazoefu wa vita, majasiri, wenye nguvu, wenye neema ya kurusha mkuki, mleteni muone. Daudi alipotokea kwa mfalme, salamu ilitosha. Akasema, sikiliza mfalme, kwanza asizimie moyo mtu yoyote juu ya huyu Mfilisti. Unaniona hivi leo Suguye nimetokea tokea hivi, lakini nakwambia usizimie moyo juu ya kisukari chako, usizimie moyo juu ya presha yako, usizimie moyo juu ya hiyo HIV, usizimie moyo juu ya biashara zako zinazofilisika, usizimie moyo. Huyo adui yako leo hautamuona tena leo. Leo atapigwa.
Usizimie moyo, maana yake usivunjike moyo. Tuendelee mwanangu. Usivunjike moyo.
Do not be discouraged.
Usiwe chini.
Do not be low.
Simama na Bwana.
Stand up with the Lord.
Bwana yuko upande wako.
The Lord is on your side.
Yale ambayo kwa wanadamu hayawezekani, kwa Mungu wangu yanawezekana.
The ones that man is impossible, to God it is possible.
Yale ambayo yameshindikana kwa madaktari, kwa Mungu wangu yanawezekana.
The ones that have failed to the doctors, to God it is possible.
Wamekuambia utafilisika wewe, leo maneno yao tunayafuta, nasema utafilisika wewe, utakuwa tajiri tu.
They've told you be bankrupt. Today we wipe up the words. Say you won't be bankrupt. You will be wealthy.
Bado haujafa, nafasi unayo.
You're not yet dead. You still have the chance.
Bado haujazikwa, nafasi unayo.
You're not yet buried. You still have the chance.
Waliotengeneza mabaya katika maisha yako watashangaa, hakuna baya hata moja litakalokupata wewe.
The ones that made evil upon your life, they'll be amazed. There is no evil that will get to you.
Mshike mkono mwenzako, mwambie usizimie moyo leo.
Tell your fellow, do not be discouraged today.
Mshike mkono mwambie usizimie moyo leo.
Do not be discouraged today.
Twende mstari wa 12. Daudi akamwambia Sauli, asizimie moyo mtu yeyote kwa ajili ya huyu. Mimi mtumishi wako nitakwenda kupigana na Mfilisti huyu. Na mimi Suguye nitakwenda kupigana na adui yako leo. Niko tayari kwa ajili yako leo. Sauli akamwambia Daudi, huwezi wewe kumwendea Mfilisti huyu upigane naye. Hiyo ndio akili yako inavyozungumza. Akili yako inaona kushindwa, lakini mtumishi wa Mungu naona ushindi mbele yako. Sauli akamwambia Daudi, huwezi wewe kumwendea Mfilisti huyu upigane naye, maana wewe u kijana tu na huyu ni mtu wa vita tangu ujana wake. Daudi akamwambia Sauli, sikia CV ya Daudi inakuja. Daudi akamwambia Sauli, mtumishi wako alikuwa akichunga kondoo za baba yake, na alipokuwa akija simba na dubu akamkamata mwana-kondoo wa lile kundi, mimi hutoka nikamfuata, nikampiga, nikampokonya kinywani mwake, na akinirukia kumshika ndevu zake, nikampiga nikamuua. Mtumishi wako alimuua simba na dubu pia, na huyu Mfilisti asiyetahiriwa atakuwa kama mmoja wao, kwa sababu amewatukana majeshi ya Mungu aliye hai. Daudi akasema, Bwana aliyeniokoa na makucha ya simba na makucha ya dubu ataniokoa na mkono wa Mfilisti huyu. Sauli akamwambia Daudi, enenda na Bwana atakuwa pamoja nawe. Sema yeah!
Yay!
Leo kazi ipo. Leo nasikia kusisimka mapema. Leo kazi ipo.
There is work today.
Leo kazi ipo.
There is work today.
Give me your time. Nipe muda wako, sema amen.
Give me your time.
Daudi anamwambia Sauli mfalme.
David tells Saul the king.
Anamwambia Sauli, anasema mtumishi wako amechukua unyenyekevu.
He tells Saul and tells him, your servant, he was humbled.
Na mtumishi wa kweli lazima awe mnyenyekevu, sema amen.
A true servant must be humble. Say amen.
Anamwambia mtumishi wako unayemwona ni kijana mdogo, unayemwona hafai katika vita, hana sifa za kumpiga Goliath, eti kwa sababu Goliath ana CV nzuri ya vita tangu ujana wake.
He said, your servant that you see as a young youth, that you see is not fit in law, he has no characters to attack Goliath. Because Goliath, he has a good CV of war since youth.
Anasema mtumishi wako mimi nilipokuwa nikichunga kondoo baba yangu mzee Yese porini, porini, kwenye mapori, kwenye miti mikubwa, alipotokea simba akataka kurukia kondoo, anasema nilikamata simba nikapiga nikaua.
He said, your servant, while I was taking care of the lamb of my father, Mr. Jesse, in the bush, in the bush, in the bush, in large trees, when the lion appeared and he wanted to jump on the lamb, he said, I grabbed the lion and attacked and killed it.
Anampa CV, anamjengea imani.
He's giving him the CV and creating the faith.
Anasema mtumishi wako mimi alipotokea dubu, sio simba, dubu, akataka kukamata kondoo wa baba yangu, nilikamata ndevu zake nikapiga nikaua.
He says, your servant, when the bear appeared, the bear, and he wanted to grab the lamb of my father, I caught the beard and attacked and killed it.
Anasema mtumishi wako nimeua dubu na simba.
Your servant, I killed a lion and a bear.
Anasema na huyu Mfilisti asiyetahiriwa leo atakuwa mmoja wa wale wanyama waliouawa.
This uncircumcised Philistine, he will be one of the animals that are dead.
Na mimi nakwambia Suguye unayemuona hapa mtumishi wako amesimamisha walemavu hapa na magongo yale pale.
I am telling you, Suguye that you see here, your servant, he is made to stand here.
Ameponya vipofu hapa na shuhuda zipo.
He has healed the blind here, and the testimonies are there.
Mtumishi wako Suguye amefanya watu waliokuwa tasa wakapata watoto hapa.
Your servant Suguye, he has made people that were barren to get children here.
Mtumishi wako Suguye amefanya wenye HIV kupona hapa.
Your servant Suguye, he has made those with HIV to be healed here.
Na hiyo HIV iliyokuwa juu yako itakuwa miongoni mwa zile HIV zilizoondoka.
And HIV that is before you, it will be amongst the HIVs that are gone.
Iko kisukari kilichoko juu yako itakuwa miongoni mwa visukari vilivyoondoka.
Diabetes upon you, to be the diabetes that has gone away.
Mtumishi wako Suguye kwa mamlaka ya Roho wa Bwana Mungu alimtumia akabariki maisha ya watu.
Your servant Suguye, the authority of the Spirit of God, God used him and he blessed people's lives.
Na wale waliokuletea umaskini leo watabeba umaskini wao, utajiri wako utaingia kwako.
Today that you come here, you carry the poverty and your richness will come to you.
Piga makofi kwa Bwana kabisa.
Clap your hands to the Lord.
Ziko shuhuda zinazotembea, ziko shuhuda zinazosimama.
There are testimonies that are living. There are testimonies that are standing.
Ilimlazimu Daudi atoe shuhuda mbele ya mfalme Sauli aweze kumwelewa sawa sawa.
And you must give a testimony before the king that he can understand him well.
Sauli akamsikiliza, akasema shuhuda hizi nzito.
And so listen and say, these testimonies are heavy.
Ulikamata ndevu za dubu ukapiga chini ukaua.
You cut the beard of the bear and you put it down and killed it.
Kwa silaha gani?
By which weapon?
Ulikamata simba ukaua, kondoo akasalimika.
You caught the lion and you killed it. And the lamb was saved.
Akamwambia Bwana awe pamoja na wewe.
And he said, the Lord be with you.
Sina lingine.
I have no other.
Na wewe sema leo nabii Bwana awe pamoja na wewe.
Say today, prophet, the Lord be with you.
Sema ewe nabii Suguye,
You, Prophet Suguye, Lord God
Bwana Mungu awe pamoja na wewe katika vita ya leo.
be with you in the world today.
Sikiliza, nakupa unabii wako mapema.
Listen, I'm giving you a prophecy earlier.
Hautakufa, hautakuwa maskini.
You won't die and you won't be poor.
I'm telling you as a prophet of God.
Nawaambia kama nabii wa Mungu.
Hautakufa, hautakuwa maskini.
You won't die, you won't be poor.
Hautakufa, hautakuwa maskini.
You won't die, you won't be poor.
Hautakufa, hautakuwa maskini.
You won't die, you won't be poor.
Hautakufa, hautakuwa maskini.
You won't die, you won't be poor.
Wale waliosababisha maisha yako yawe hivyo yalivyo,
Those that have caused it, your life to be as it is,
ninahamisha huo ubaya ukae juu yao wenyewe.
I shifted that evil to stay upon them.
Waliochukua nyota yako ya mafanikio wanaitumikia wao, wanafanikiwa wao, wanajenga wao, wanaendesha magari wao, wanaishi wao kwa amani, na wanyang'anya na kuletea wewe mwenyewe,
Those who took your star of prosperity and they using it to prosper. They are building, they are driving cars, they live in peace. I take it from them and give it to you.
na wanyang'anya na kuletea wewe mwenyewe.
I snatch it from them and give it back to you.
Waliokutengenezea ajali wamesema kabla ya mwezi Disemba haujafunga utakuwa umeshapata ajali mbaya, utakuwa umeshapoteza viungo, utakuwa umeshakufa.
Those who made up accidents for you and say, before December it ends, you would have got an accident. You would have lost your organs.
Nasema hizo ajali leo nazifuta kwa jina la Yesu Kristo.
You would have been dead. I'm saying those accidents, I'm wiping them in the name of Jesus. I'm wiping them.
Nazifuta! Nazifuta!
I'm wiping them.
Kraskara mazakabreskedish. Sema Yesu nisaidie leo.
Say, Jesus, help me today.
Yesu nisaidie leo.
Jesus, help me today.
Sema tena
Satan.
kwa sauti yako. Sauli anamwambia Daudi, enenda na Bwana atakuwa pamoja na wewe.
So he told David, go.
Ndipo Sauli akamvika Daudi mavazi ya vita. Ndipo Sauli akamvika Daudi mavazi ya vita, akamtia chepeo cha shaba kichwani, akamvika dirii, naye Daudi akajifunga upanga juu ya mavazi yake. Akajaribu kwenda, maana alikuwa hajavijaribu. Daudi akamwambia Sauli, siwezi kwenda na vitu hivi, maana sikuvijaribu. Basi Daudi akavivua. Wewe unamtusha makombati, mabuti. Mtoto mwenyewe na miaka 16 vimemlemea, anatembea vinaburuta. Mimi siwezi kutembea navyo hivi. Haya, hii vita ni ya kiroho, sio ya mwilini.
Yeye kamvisha combat, kamvisha buti, kampa panga, kampa sime, kampa nini, diri kamwekea kifuani, kipigwa mkuki usiingie hapa. Anampa na element. Tayari umeshakuwa mzigo. Nenda. Mbia mimi siwezi, mimi navua. Wewe utatandikwa, siwezi. Ushaniambia Bwana awe na wewe.
Have you told me the Lord be with you?
Sasa haya nini haya?
What is this for?
Nikikwambia Bwana awe na wewe, tembea katika imani.
When I tell you the Lord be with you, walk in faith.
Nikikwambia unaenda kufanikiwa, tembea katika imani.
When I tell you you're going to prosper, walk in faith.
Usitumie akili zako tena kufanya mambo yako kama ulivyokuwa unafanya mwanzoni.
Do not use your mind again to do your things as you're doing before.
Sasa mwache Bwana akuongoze.
Right now, leave the Lord to lead you.
Mwache Mungu akuongoze.
Let God lead you.
Naye Daudi akajifunga upanga juu ya mavazi yake, akajaribu kwenda, maana alikuwa hajavijaribu. Daudi akamwambia Sauli, siwezi kwenda na vitu hivi, maana sikuvijaribu. Basi Daudi akavivua, akachukua fimbo yake mkononi, akajichagulia mawe laini matano katika kijito cha maji. Hebu sema, akajichagulia mawe laini matano. Kwa nini alichagua mawe laini alafu matano?
Why did he choose five soft stones?
Mwana wa nabii ni nabii tu.
A son of a prophet is a prophet.
Mwana wa Mungu ni Mungu tu.
A son of God is of God.
Katika huduma za Mungu ambazo Yesu aliziacha ziko tano zinazomnyanyasa shetani.
In God's ministry that he left, there are five of them that torture the devil.
Kuna mtume, nabii, mchungaji, mwalimu, mwinjilisti.
Apostle, prophet, teacher, and pastor and evangelist.
Kwa hiyo prophetically, kinabii hapa alipochukua mawe matano, alikuwa anajua nimebeba huduma ndani yangu, naenda kumuua shetani.
So prophetically, when he took five stones, he was carrying ministry. I'm going to kill the devil.
Twende 40. Akachukua fimbo yake mkononi, akajichagulia mawe laini matano katika kijito cha maji, akayatia katika mfuko wa kichungaji aliokuwa nao, maana ni mkoba wake, na kombeo lake alikuwa nalo mkononi mwake. Manati hayo. Akamkaribia yule Mfilisti. Huyo Mfilisti naye akamsogelea Daudi na kumkaribia, na mtu yule aliyemchukulia nguo yake akamtangulia. Sasa nataka uangalie maneno yaliyokuwa yanatamkwa ya vita, ndio utaona nguvu ya maneno ilivyo, lugha ile iliyokuwa inatamkwa. 42. Hata Mfilisti alipotazama huku na huku, akamwona Daudi, akamdharau, kwa kuwa ni kijana tu mwekundu, tena ana sura nzuri. Mfilisti akamwambia Daudi, je, mimi ni mbwa hata umenijia kwa fimbo? Mfilisti akamlaani Daudi kwa miungu yake. Kwa miungu yake. Anamlaani mtoto wa Mungu kwa miungu yake. Anamtamkia maneno mabaya kwa miungu yake.
He in his gods.
Ile nilikuwa nimewaambia Wafilisti, ile ya Waefeso. Niliwaambia Waefeso kulikuwa na miungu.
I told Ephesians. In Ephesians there gods.
Na Paulo anawaambia Waefeso, hatimaye ndugu, mzidi kuwa hodari katika Bwana. Fanyeni vita vya kiroho. Tunashindana na majeshi ya pepo wabaya. Hapa Daudi analaaniwa na Filisti kwa miungu ya Kifilisti.
By the gods of the Philistines.
Tuendelee. Mfilisti akamlaani Daudi kwa miungu yake. 44. Mfilisti akamwambia Daudi, njoo huku kwangu, nyama yako nitawapa ndege wa angani na nyama wa mwituni. Ndipo Daudi akamwambia yule Mfilisti, anamjibu na yeye. Ndipo Daudi akamwambia yule Mfilisti, wewe unanijia mimi na upanga na fumo na mikuki, bali mimi ninakujia wewe kwa jina la Bwana wa majeshi, Mungu wa majeshi wa Israeli uliowatukana. Naomba niangalie kidogo hii vita hii. Okay, ngoja nimalizie. 46. Daudi anazidi kusema, siku hii ya leo Bwana atakuua mkononi mwangu. Neno hilo. Sema neno hilo. Leo atakuua. Siku hii ya leo Bwana atakuua mkononi mwangu, nami nitakupiga na kukuondolea kichwa chako. Nami leo nitawapa ndege wa angani na wanyama wa nchi mizoga ya majeshi ya Wafilisti. Ameshaweka mpaka na majeshi yote, ili kwamba dunia nzima wajue ya kuwa yuko Mungu katika Israeli. Nao jamii ya watu wote pia wajue ya kwamba Bwana haokoi kwa upanga wala kwa mkuki, maana vita ni vya Bwana, naye atawatia ninyi mikononi mwetu. Wanaopiga makofi wananielewa, oh? Wananifuatilia ninavyosoma. Haya ni maneno ya Daudi yanaendelea haya. Bwana haokoi wala hapigi kwa mkuki wala kwa upanga. Maana yake anavidhoofisha vile vyombo, zile silaha ambazo adui zake anazo, lakini anatumia maneno. 45, 48. Ikawa hapo Mfilisti alipojiinua, akajitutumua, akaenda akamkaribia Daudi. Ndipo Daudi naye akapiga mbio, akalikimbilia jeshi ili akutane na yule Mfilisti. Daudi akatia mkono wake mfukoni, akatwaa humo jiwe moja, akalitupa kwa kombeo lake, akampiga Mfilisti katika kipaji cha uso. Jiwe hilo likamuingilia kipajini, akaanguka chini kifudifudi. Hivyo Daudi akamshinda yule Mfilisti kwa kombeo na jiwe, akampiga Mfilisti akamuua. Walakini Daudi hakuwa na upanga mkononi mwake. Ndipo Daudi akapiga mbio, akasimama juu ya Mfilisti, akautwaa upanga wake, akaufuta alani mwake, akamuua, akamkata kichwa kwa upanga huo. Nao Wafilisti walipoona ya kuwa shujaa wao amekufa, wakakimbia. Sasa umenielewa?
Now you've understood.
Sasa umenielewa?
Now you've understood.
Hilo jitu leo litakufa na mapepo yatakimbia maisha yako.
That giant will die today, and the demons will run away from your life.
Huyo adui yako leo atakufa na maisha yako yatakuwa salama.
Your enemy will die today, and your life will be saved.
Sitafuti kwa nini shamba lako halitoi mazao.
I'm not looking why your farm does not give a fruits.
No.
No.
Sitafuti kwa nini ukipata mazao yanaoza, ukiuza haupati kitu.
I'm not looking. Why is it when you get fruits, they're rotten? When you sell, you don't get anything. No. I'm not looking why you're not promoted to be increased salary.
Sitafuti kwa nini haupandi cheo, kwa nini hauongezewi mshahara.
No.
Sitafuti kwa nini eneo lako halina maji hata ukichimba kisima.
I'm not looking why your place has no water. You dig a well.
Natafuta anayesababisha hilo jitu linalosababisha hayo yasitokee.
I'm looking for the one that causes it, the giant that causes this not to happen.
Namtafuta huyo leo, napiga leo, leo nakong'ota,
I'm looking for that one. Today I'm attacking. Today I'm attacking.